Uhali gani mpenzi mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa kukuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kukupekulia Kurasa kwa hili. Watumiaji wa daraja linalounganisha eneo la Ali Maua na Tandale wameiomba manispaa ya Kinondoni na TARURA kuchukua hatua za haraka kwa kukarabati daraja hilo ambalo linakwamisha takataka hadi juu, hali ambayo inasababisha maji kushindwa kutembea. Wakizungumza na Kurasa, watumiaji wa daraja hilo wamesema kwa kipindi kirefu kwa sasa wamekuwa wanaomba mamlaka husika zichukue hatua, lakini hakuna mabadiliko yoyote, hali inayohatarisha afya zao kwa kupata magonjwa ya tumbo.
Mataka bwana yana muda tangu mvua awamu ya kwanza ile nyeshaga ile. Mataka unajua ya kwanza yanatoka mbali. Yanatoka Kimara huko Mbezi, yanasafirishwa kwenye mto, yanaingia humo. Alafu mataka yana muda. Hata mvua ilionyesha juzi yenyewe inaleta hata kutoa mataka, kuna kipindi huwa yanafura paka juu ya nanili kabisa daraja hapo unayakuta yamejaa. Hata ukipiga piga kelele, yani si unajua hapa kuna viongozi hawa na wale, lakini hata ukipiga piga kelele watu wanasema tutayatoa tutayatoa, lakini hayatoki. Alafu kingine, yani mvua ikinyesha kama hao wengine wa majirani hapa pia mataka yao na wenyewe wanarusha humo, yanaingia humo, da inakuwa kitu ambacho hamna.
Yaani inatakiwa kwamba hapa lije greda wachimbe tena. Sehemu hii ni ndogo na maana mido imekwama na maana sehemu inapita uchafu ishaziba tayari. Kwa hiyo hapa waje wachimbe tena ili pale nafasi yatoke. Yanashindwa kutoka kwa sababu ile eneo la tundu ni dogo sana. Kwa hiyo mvua zinavyozidi kunyesha hapa panaziba kabisa.
Sasa inabidi wale watu wenye magari ya taka hawafuatilii masuala gani. Una mwezi miwili sasa hivi magari ya taka hayajapita. Sasa mtu anaona kero nyumbani kwake kukaa na matakataka na matakataka yanaoza. Kwa hiyo inabidi afanye nini? Waje wamwage kwenye nani, kwenye mitaro.
Ngazi za juu nafikiri inaweza ikawa ni vigumu wao kujua hichi kinachoendelea kama ngazi za chini hawajafikisha taarifa. Labda sasa nizungumzie watu wenyewe ambao wanakaa maeneo haya. Wanapoona wamefikisha taarifa ngazi za chini na hakuna utekelezaji wowote, basi wajitahidi kuhakikisha wanajipenyeza kufika ngazi za juu kufikisha taarifa, ili ngazi za juu wanapopata taarifa basi wanaweza wakalifanyia kazi.
Ni mbaya, ubaya wake unajizalisha hatari. Inaweza katokea masuala ya kipindupindu, ma UTI na maradhi mengi mengi ambayo yanaweza katokea, malaria, mazalio ya mbu. Hali hii sio nzuri.
Tuendelee na Kurasa kwa hili. Wakati kesho Jumatatu tarehe 7 mwezi wa kwanza shule nyingi za msingi na sekondari zinatarajia kufungua mwaka mpya wa masomo, bado wazazi na walezi wanalalamikia upandishwaji wa bei kwa vifaa vya shule kiholela. Wakizungumza na Kurasa, wazazi na walezi wamesema wanashangaa kadri siku zinavyokwenda bei inazidi kupanda na uingizaji wa vipato vyao ni ule ule haujapanda, hivyo kushindwa kumudu mahitaji mengine muhimu ya shule kwa wanafunzi.
Wengi tunafikiria kwamba kulingana na hata biashara ilivyo, hawa jamaa wana wao wanatusubiri kwenye 18. Wanajua kwamba kama una siku mbili tatu kabla hapo lazima utanunua tu. Kwa hiyo anakuuzia bei anayoona ina maslahi kwake. Pengine anauza bei ila anayoona ni kawaida kabisa, lakini sisi wanunuzi tunaona ametupandishia kwa sababu ni lazima tununue.
Bei inatofautiana, inatokea na vile unavyokwenda. Ukifungua macho sana unaweza kukuta unapewa kubwa, ukifunga kidogo unaweza ukapunguziwa. Hii ni watu wa mitumba walivyo kwenye biashara zao, hawafanani kama maduka rasmi ambayo yameandikwa lebo na nani. Na ndio maana tunakuja hapa kuchangamana. Tukishachangamana unakupeleka ukachangwa katika hali ya juu kidogo au ya chini.
Za mabegi kwa kipindi cha shule kama hapa zimepanda kidogo, lakini sio sana. Begi kama begi unakuta begi unauza 30, 35. Ni bei za kawaida tu, kwa sababu kutokana na hali halisi ya uchumi wa sasa hivi kwamba imekuwa ngumu sana. Kwa hiyo mabegi hayajapanda sana wala vitu vyote kiujumla ni, ila vimeadimika madukani. Madukani ndo wanaficha sana maduka ya jumla. Kwa hiyo sio ngumu sana kivile.
Kulingana na mazingira yenyewe yalivyo, kwa sababu ushuru ndio ambao wanasema kutoka huko nje, container hazipitishwi kwa ujanja ujanja kwa sasa hivi. Kwa hiyo kulingana tunanunua bei za jumla, tunanunua bei juu kidogo, na tunapouza tunachukua faida 2000, 3000, inakuwa sio kesi sana.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Mkurugenzi mtendaji wa chama cha Alliance for Development Organization Habibu Mchange amesema wanaunga mkono muswada wa mabadiliko ya sheria ya vyama vya siasa uliopendekezwa na msajili wa vyama vya siasa nchini ili kuimarisha demokrasia ya vyama vingi nchini Tanzania. Akiongea na waandishi wa habari leo jijini Dar es Salaam, Habibu amesema muswada huo wa sheria ambao utahusu vyama vyote vya siasa nchini vinavyotambulika na msajili wa vyama utaongeza uwazi na uwajibikaji wa vyama na kupunguza urasimu Uliopo, hali ambayo itasaidia kuongeza mabadiliko ya siasa nchini.
Na mabadiliko ya katiba ni pamoja na mabadiliko ya sheria ndogo ndogo. Tumepata fursa sasa wanasiasa, wabunge na viongozi wa vyama kushiriki kubadilisha sheria ya vyama vya siasa kuliko kuikimbia, kuogopa kushinda, kushindwa bungeni, kwa sababu unadai demokrasia. Unasema wewe mwana demokrasia. Principle ya demokrasia inasema wengi watashinda, wachache watasikilizwa. Kwa sasa hivi walio wengi huko ndani wakiamua kupitisha lao watapitisha tu, ndio wananchi washawapa hayo mamlaka. Sasa una sababu gani ya kulia? Una sababu gani ya kuogopa? Kwa hiyo wito wangu, tusaidie kuijenga sheria hiyo ya vyama vya siasa, kwa sababu itatusaidia kuondoa umungu mtu kwenye vyama vya siasa.
Tumekufungulia na kukufungia kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Usikose kutuandikia barua pepe yako kupitia kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wote walioshiriki kukuletea Kurasa, jina langu ni Oliver Nyeriga. Asante kwa kuichagua EATV pekee.
Kurasa.